Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu unaishi mahali pa juu sana mbinguni, wewe uliyeziumba mbingu, dunia na vyote vilivyomo, Mungu wa neema yote, jina lako litukuzwe sana. Sisi watoto wako wa kiume na wa kike, wadogo kwa wakubwa, tumekuja mbele zako Baba siku ya leo tukiacha shughuli zetu, tukisafiri kutoka umbali tofauti tofauti na kuja katika viwanja hivi vya kanisa hili la Mkendo. Tunatambua ya kwamba sisi si wakamilifu, tu wa dhambi, lakini tunakuja mbele zako maana tu ulituumba kwa sura yako. Na iwe haikutosha, Mungu ukamtuma mwanao Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Na hivyo hitaji letu kuu asubuhi ya leo, takasa dhambi zetu, ili maombi yetu na vipindi hivi viwe sehemu ya kutuandaa kwa ajili ya umilele. Tumejawa shukrani tele, maana imekupendeza siku ya leo tuletee wageni kutoka mbali. Baba, asante kwa ajili yao. Lakini pamoja nasi tunapokuwa tunaendelea na vipindi sasa hivi, uwepo wa Roho wako Mtakatifu uwe katikati yetu. Viteke viwanja vyote hivi, teka na mioyo yetu. Na wale ambao wako njiani wakija, tunakusihi Baba pia walete salama. Na hivyo tunajiweka wakifu katika mianzo hii, useme pamoja nasi. Mtumishi wako atakapokuwa anasema mara moja, ruhusu tusikie mara mbili na kuelewa zaidi ya mara mbili. Na Baba, ruhusu tuondoke tukiwa na jumbe mbalimbali kwa ajili ya uponyaji wa watu wako. Asante kupokea maombi yetu, maana tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Ndugu zangu, tunakuja kwenu tukiwa na mambo haya ambayo tunatamani tushirikiane pamoja, na hasa katika msukumo wa mambo makubwa manne ambayo Union ya Kaskazini mwa Tanzania kama kipande cha kanisa katika dunia nzima inasukuma. Mtagundua ya kwamba kusudi la miaka hii Mungu anataka tuweze kuongeza idadi ya waumini kutoka asilimia tuliyokuwa nayo tuizidishe mara mbili. Hilo ni lengo namba moja. Lakini lengo namba mbili ni kuhakikisha kwamba kila ambaye ameitika wito wa kuwa Mwadventista Msabato anakuwa mwaminifu katika mambo yote kama tutakavyo yatafasiri katika baadhi ya maeneo, hasa katika nyanja za idara ya uwakili. Lakini jambo la tatu, kama mnakumbuka vizuri, tumekusudia kubadili taswira ya mambo yote. Taswira katika majengo yetu, taswira katika muundo wa ibada, namna mambo yanavyopaswa kwenda, lakini taswira katika utendaji wetu wa kazi zetu binafsi, ikiwa ni pamoja na taswira katika hayo yote yanayohusu ufalme wa Mungu. Hilo mtakumbuka kwamba ni jambo la tatu. Lakini hayo yote hayawezekani mpaka tumeamua kuamka na kutengeneza, kufanya upya mambo yaweze kuwa mapya, na tukubali kwamba sisi wenyewe tunaamka sasa, tunakwenda. Sasa katika kwenda kwetu, hayo mambo, hayo matairi matatu mengine yatafuata. Hayo matairi yanayohusu kudouble membership, hayo matairi yanayohusu kila mtu kwa mwaminifu, na hayo matairi yanayohusu kubadili taswira. Na kwa hivyo moja kwa moja ninakuja kwenu nikiwa na neno hili leo. Neno la leo ni msiwatenge. Kwa hiyo kichwa chote nitakachosimama nikizungumza hapa ni msiwatenge. Akina nani? Msiwatenge. Mtagundua ya kwamba kanisa lazima tuamue kukubali kuweka mambo haya sawa. Jambo la kwanza ambalo natamani uliandike ni kuvipambanua vitakatifu. Vitakatifu vipambanuliwe kutoka kwa vitu vya kawaida. Na hii itafanya matairi yaende bila kugongana na twende kwenye upande mzuri. Vitakatifu vipambanuliwe kutoka katika vitu vya kawaida. Lakini vitakatifu pia vipambanuliwe kutoka kwenye vitakatifu vyenzao. Kwa sababu hata vitakatifu vinapaswa vijipambanue vyenyewe. Tukishajua hivi ni vitakatifu, Na hivi ni vitu vya muda, basi hivi vitakatifu navyo tuvipambanue. Na tukiisha kuvipambanua, basi ndani yake tutakuta kuna kitu kinaitwa zaka. Sasa zaka nayo tuipambanue. Kwa hivyo tuwe na uwezo wa kupambanua zaka na zaka. Kumbuka tumepambanua vitakatifu na vitu vya kawaida. Vitakatifu navyo tumevipambanua, talazimika tuvipambanue. Sasa kimojawapo cha hivyo vitakatifu ni zaka. Sasa zaka nayo tuipambanue katika zaka. Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya tunapolenga haya mambo yanayohusu malengo haya manne. Lakini wakati huo huo tuweze kupambanua tena kati ya zaka na sadaka. Hii misamiati tumeikuta, tumezaliwa tunaikuta, tumeamini tunaikuta. Na kwa hivyo inabeba maana zake nyingi. Kwa tuwe na uwezo tena kupambanua kati ya hiyo zaka na hiyo sadaka. Na tukitoka pale basi tuweze pia kupambanua sadaka na sadaka. Sadaka nazo zijipambanue zenyewe, zijieleze zenyewe, zijiseme zenyewe. Na kutoka pale basi tunaweza kubainisha matumizi. Tunaweza kubainisha matumizi. Hebu nione kama mnakumbuka. Mnaweza mkatoka Bunda kumbe hamkumbuki. Tumesema tupambanue kati ya vitakatifu na vitu vya kawaida. Tuko pamoja? Na tukasema tukishamaliza pale basi hata hivyo vitakatifu navyo tuvipambanue. Vitakatifu vijipambanue vyenyewe. Watoto wetu tukiwaambia hiki ni kitakatifu, wajue ni cha upande huu, wajue ni cha upande huu, na wajue ni cha upande huu. Tukasema tukitoka pale tuwe na uwezo wa kupambanua katika hivyo vitakatifu. Tukasema tuchomoe kimoja, basi nikakipa jina, tumekipa jina kiitwe zaka. Basi tuwe na uwezo wa kupambanua zaka na zaka. Zaka na zaka vijipambanue. Na tukiisha fika pale basi tuwe na uwezo sasa wa kupambanua kati ya zaka na sadaka. Basi tuko pamoja. Tukitoka kupambanua zaka na sadaka, ndipo sadaka nayo tuichukue tuipambanue kati ya sadaka na sadaka. Na tukitoka pale basi tunaweza kubainisha matumizi. Tunaweza kubainisha matumizi. Naomba tusome kitabu cha Hesabu sura ya 4. Kama ambavyo mkurugenzi wetu mchungaji na daktari Lucas Nzungu amesema ni kutoa maelekezo. Naomba sasa tulisome hilo fungu. Hayo tuliyoyataja mtaenda kuyabainisha kadiri yatakavyoelekezwa. Haya, tufunue kitabu cha Hesabu sura ya 4 na msomaji wetu mzuri kabisa kutoka wapi atusomee. Msomaji wetu mzuri kabisa kutoka wapi atusomee. Haya, yuko wapi msomaji wetu mzuri kutoka wapi? Nafanyaje? Yaani Bunda msafiri kutoka mbali hapo mkose msomaji? Wapo. Haya, mmoja tusomee ambaye ni miongoni mwetu. Kitabu cha Hesabu sura ya 4 mstari wa 15.
Na Haruni na wanawe watakapokwisha kupafunika mahali patakatifu na vyombo vyote vya mahali patakatifu, hapo watakapong'oa kambi, baadaye wana wa Kohathi watakuja kuvichukua, lakini wasiviguse vile vitu vitakatifu, wasife. Vyombo vile ni mzigo wa wana wa Kohathi katika hema ya kukutania.
Asante sana. Kwa kusoma hili fungu tunaanza kugundua kuna vitu vinapaswa viguswe na watu fulani na kuna vitu vinapaswa visiguswe na watu fulani. Lakini anasema hata hao ambao hawatavigusa watakuwa na mzigo wao. Sasa kwa haraka niombe watu sita mje. Watu sita. Haraka haraka tu sasa. Haya, sasa kwa sababu mmechelewa waongezeke watatu.
Watatu. Na mkizidi kuchelewa nitaongeza wewe 12. Hapa Biblia imesema na Haruni na wanawe watakapokwisha kupafunika mahali patakatifu na vyombo vyote vya mahali patakatifu, hapo atakapokwisha kung'oa nanga, baadaye wana wa Kohathi watakuja kuvichukua, lakini wasiviguse. Tuanzie hapo. Sasa naomba wewe uwe Israeli, naomba usimame pale. Sasa hapa tu ni kuona, ni kusikiliza na kuona. Yule ndiye anaitwa Israeli, mtu ambaye aliwahi kusema ya kwamba mimi sikujua, kumbe mahali nilipo ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya Mungu. Mpaka akafika mahali akaahidi, nimemuweka mbele yenu Israeli. Israeli akazaa watoto 12. Mmoja wao aliitwa Lawi. Naomba Lawi uende mbele ya Israeli, baba yako. Sio ndiye Lawi? Kaka mtu. Haya, uje hapo mbele. Huyu anaitwa Lawi. Lawi akazaa watoto wanne. Naomba sasa niwalete mbele yenu watoto wanne wa Lawi. Mmoja, asamahani, watoto wangapi? Watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Gershon. Gershon, naomba uende upande ule. Angalieni vizuri. Haya, mwingine alikuwa anaitwa Kohathi ambaye tumemsoma. Kohathi, naomba uje hapa. Asante. Mwingine alikuwa anaitwa Merari. Merari, naomba uje hapa. Kanisa, sikiliza vizuri. Huyu ni Israeli. Akazaa watoto wa 12, nimemleta kwenu Lawi. Halafu Lawi akazaa watoto watatu, nimemweka kwenu Gershon. Usiseme Gershom, Gershon. Halafu nimemleta kwenu Kohathi ambaye tumemsoma, ameambiwa asiguse. Halafu nimemleta kwenu Merari, yuko hapa. Kohathi akazaa watoto wanne. Haya. Sasa wameshapungua. Muje wengine watano. Mfanye haraka sasa. Kohath akazaa watoto wanne. Wa kwanza ni Amram. Amram, naomba usimame hapa. Hapa. Mwingine anaitwa Inzai. Inzai, naomba usimame hapa. Mwingine anaitwa Hebron. Hebron, naomba usimame pale. Umesimama? Haya, na mwingine aende upande ule, nifanye haraka. Aende upande ule. Mmoja. Tutasoma muda si mrefu. Amram akazaa watoto watatu. Haruni, naomba usimame hapo mbele ya baba yako. Hapo. Mwingine Miriam, naomba usimame hapa. Hapo. Mwingine Musa. Musa, naomba usimame pale. Ninyi mlikuja saa ngapi? Semeni amina. Ongezekeni wane, wawili, wawili nimalize somo sasa tutoe maelekezo. Tutoe maelekezo wawili. Haya, wakati tunafunua haraka, msomaji wetu naomba ufunue kitabu cha Nyakati ya kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Haruni yuko wapi? Haruni. Wewe unaitwa nani? Umekuwa Haruni saa ngapi? Kumbe mmeniletea watu ambao hata Haya, naomba ni wewe unaitwa nani? Kohathi. Kohathi akamzaa Amram. Sawa jamani? Akamzaa na Inzai, aliyemzaa Elikana, aliyemzaa Samueli. Samueli akavaa na Ivera. Akamzaa na Hebron.
Sasa wa nne naomba msome. Naomba funue haraka msomaji wetu Nyakati ya Kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Wana wa Lawi, Gershon na Kohathi na Merari. Na wana wa Kohathi, Amram na Ishari na Hebron na Uzieli.
Asante sana.
Na wana wa Amram,
Endelea. Tulia hapo. Sawa, wasome.
Haruni na Musa na Miriam.
Haruni, Musa, Miriam.
Na wana wa Haruni, Nadabu na Abihu na Eliazari
Wana wa Haruni, Nadabu, Abihu, Eliazari,
na Ithamari.
Ithamari. Njoo hapa. Hujapata wewe huko? Asante. Biblia inasema Haruni ndiye atakayevifunika vyombo. Haruni ni huyu hapa na wanawe ni hawa hapa, lakini Wakohathi hawatavigusa ingawa watavibeba. Uzao wa huyu. Kumbuka inaanzia kule kwa Lawi. Hawa wote ni Walawi. Kuanzia hapa wote ni Walawi. Hawa wote ni Walawi unaowaona mbele yako, lakini kuna mgawanyo. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mgawanyo. Kuna wanaoruhusiwa kugusa, kuna wanaoruhusiwa kubeba na kuna wanaoruhusiwa kutumia. Na Biblia inasema, hebu soma tena mstari wa 15 sasa tutoe maelekezo. Ile kitabu tulichosoma kile, msomaji inabidi hesabu sura ya 4 mstari wa 15 usome tena.
Na Haruni na wanawe watakapokwisha kupafunika mahali patakatifu na vyombo vyote vya mahali patakatifu, hapo watakapong'oa kambi, baadaye wana wa Kohathi watakuja kuvichukua. Lakini wasiviguse vile vitu vitakatifu, wasife. Vyombo vile ni mzigo wa wana wa Kohathi katika hema ya kukutania.
Kwa hiyo utagundua ya kwamba ndio maana tumeimba wimbo namba 59. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali. Hatuwezi kufanya kazi bila kujua nani anafanya nini. Hatuwezi kujua nani anafanya nini bila kugawanya majukumu. Hatuwezi kugawanya majukumu bila kuwa na rasilimali watu. Tukishapata rasilimali watu, sasa tunagawanya majukumu. Naomba asubuhi ya leo tulete majukumu ya idara ya uwakili. Unaweza mkaenda. Na msisahau, unaweza kuwaita tena nikikumbuka. Idara ya uwakili katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania inasukuma kitu kinachoitwa utoaji wa mpango. Tuna vitabu fulani tumekuja navyo, nadhani muda fulani. Idara ya uwakili katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania inasukuma kitu kinachoitwa utoaji wa mpango. Sasa utoaji wa mpango ni nini? Utoaji wa mpango, viongozi sasa lichukueni hili. Utoaji wa mpango ni nini? Ni mpango ambao zaka na sadaka vyote huletwa kwa pamoja. Vyote huletwa kwa pamoja. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa wote, kwa vyote. Sikiza hiyo misamiati vizuri, usije ukakosea safarini. Kutoka kwa wote, kwa vyote. Kwenda wapi? Kulenga eneo lote la kanisa kijiografia kwa ajili ya utume.
Vyote viwili vinakuja pamoja, vinatembea pamoja, vinatoka kwa wote. Wote akina nani? Watoto wetu. Wote akina nani? Darasa la ubatizo. Wote akina nani? Washiriki wa kanisa. Wote akina nani? Haya, wageni na wasio na ushirika. Wote akina nani? Kwa makundi yetu waimbaji. Wote akina nani? Baraza la kanisa. Wote akina nani? Kamati za uwakili. Wote akina nani? Yani idara zote, watu wote, waabudu wote. Hatuachi mtu hata mmoja. Simseme amina. Huo ndio utoaji wa mpango kutoka kwa vyote. Vyote ng'ombe, vyote kondoo, vyote mbuzi, vyote maharage. Mnisaidie ati. Vyote ndizi, vyote mahindi, vyote eti mboga za majani. Haya, mboga za majani vyote, viazi vyote, matembere, samaki vyote, dhahabu, mshahara. Mama simama. Kama alikuwepo semeni amina. Vyote, mshahara. Endelea sasa mama, simama tusaidie na kingine, maana sio mshahara tu. Vyote PDM, vyote, posho, usikae mpaka nikwambie vyote.
PDM.
Mbona pension hujasema? Marupurupu vyote. Eti watoto wetu, watoto wenu hapana. Mama asante, zawadi vyote. Hata mnaopewa mahali, mahali vyote. Eti vyote hatujambo. Vyote. Bunda, mbona msemi barabara ndefu? Vyote. Matunda vyote. Mpu wa biashara simama. Vyote. Sema sasa vyote. Biashara vyote. Pension, anataka kunirahisishia eti mazao yote, watu hawajui mazao, sema. Tumeshasema. Kinua migongo. Vyote. Na hiyo ni kazi ya hao wanaoimba wimbo unaosema fanyeni kazi zenu. Hawasemi wakiwa wamesimama, wanasema wakiwa wanakwenda, wanatengeneza bondi, wanatengeneza musafara wa utume. Vyote kutoka kwa wote. Na ndiyo maana mwongozo huu unatafasiri hayo yatakayofanyika, na mwongozo huu unayasema yanayopaswa yafanyiwe. Kwa hiyo huyu anasema nini kifanyiwe, huyu anasema kifanyiweje. Unaitwa mwongozo idara ya uwakili makanisani kwa washiriki na viongozi wa kanisa. Lakini huu unazungumza utoaji wa mpango kubainisha hayo matakatifu. Kohathi anaambiwa utabeba lakini usiguse. Labda msomaji wetu usome na mstari wa 18 hadi 20 wa kitabu hicho cha Hesabu. Tunapotoa sasa maelekezo haya namna tutakavyokwenda. Lazima tujue namna ya kwenda. Lazima tujue nani anaenda. Lazima tuwe na nyenzo za kuendea. Lazima tuwe na kauli ya kuendea. Lazima tuwe na matrix ya kwenda na chemistry ya kuifanya. Msomaji wetu, soma tena kitabu kile cha Hesabu sura ya 4 mstari ule wa 18 hadi wa 20.
Msiitenge kabisa kabila ya jamaa za Wakohathi katika hao Walawi, lakini wafanyieni neno hili, ili kwamba wawe hai wasife, hapo watakapovikaribia vile vitu vilivyo vitakatifu sana, Haruni na wanawe wataingia ndani na kuwawekea kila mtu utumishi wake na kila mtu mzigo wake, lakini wasiingie wao kupaona mahali pale patakatifu hata kwa dakika moja, ili wasife.
Jamani, mnaona huo msisitizo? Yaani wasiingie. Ni kweli ni Walawi sawa, ni Wakohathi sawa, lakini kwenye hii kazi kuna mipaka. Acha mshiriki apeleke, acha shemasi ya hesabu, acha mhazini akati ya risiti, acha mzee wa kanisa saini na kuthibitisha, acha mhazini ya benki, acha viende. Semeni amina. Jamani, viende, viende, viende vikawalete kondoo wa mataifa wa zizi hili. Kutoka kwa nini? Kwa kila mtu, kwa kila kitu. Tunajua mpango unamtaka. Ndio maana Musa mahali fulani, msomaji usichoke napoelekea mwisho mwisho hivi, usichoke msomaji, nimebakiza dakika kama hizo hizo zilizopo. Haya, hebu funueni, angalieni Musa alivyosema, angalieni hii injili ilivyo. Angalieni Musa alivyosema kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 24 hadi 26.
Tena juu ya jeshi la kabila ya wana wa Benyamini,
Wewe unasomaga wapi kweli? Wewe ukishafunua kitabu hicho unajua ndio tu tunasoma. Haya, nenda Kutoka sasa, tuhame. Amina. Asante, mimi ndio nimekuchanganya. Nenda kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 hadi 26.
Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Akamwita. Sikiliza anavyomwambia. Yaani anasema nendeni. Swala la kwenda mimi siwazuii, nendeni. Swala la kwenda kumtumikia Bwana anasema nendeni. Haya.
Kondoo zenu
Sasa sikiliza Musa, katika kwenda kwenu sikiliza hili, mnapoenda kumtumikia Bwana sikiliza hili, kondoo zenu na ng'ombe zenu,
na ng'ombe zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe.
yaani kondoo zenu na ng'ombe zenu na mishahara yenu na dhahabu yenu na mazao yenu na matunda yenu, hivyo viachwe,
Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
ila watoto wenu waende kwenye PF. Tumshonee nguo sawa, lakini hiyo nguo unayoshona, kabla hujapeleka injili ya program, umepeleka injili ya nyenzo. Kumbe mnakwazikaga haraka hivi. Soma, soma.
Musa akasema,
Sikiliza, Musa alipoambiwa watoto waende, na huwezi kusema watoto waende bila wake, na wake waende, na huwezi kusema wake waende mimba zisiende. Yaani kila kitu anasema mimba nenda, wake nenda, watoto nenda. Anaweza kusema waimbaji waende, waende tu, ila ng'ombe na kondoo, zile rasilimali za kazi zibaki. Musa sidhani kama alikubali hiyo pendekezo. Musa anaweza kubali hili kweli? Au mnatania? Mnamjua Musa? Mnadhani ni yule anayeishi kanisa la Bunda? Wasukuma na chezo ulichezo wewe. Kweli Musa anayejua maana ibada, kijana aliyeokotwa kutoka majini, aliyekulia nyumba ya kifalme, Musa aliyekataa kuitwa mwana wa binti Farao, hivi kweli hawezi kupambanua unachosema Farao? Hajui. Malizia tuone alivyosema.
ni lazima utupe mikononi mwetu,
Labda ngoja. Neno lazima ni ombi. Na unajua anayemwambia ni nani? Au ni balozi wa nani wa kijiji? Ni mfalme. Anamwambia lazima. Malizia msomaji.
utupe mikononi mwetu
Sasa akasema, sasa sikiliza Farao, hii wala hatutaenda kuchukua wenyewe, ili ujue jambo lenyewe ni kubwa, utupatie mwenyewe mikononi mwetu.
na wanyama wa dhabihu
Sio kondoo tu wala sio mbuzi tu, unataja majina. Tunasema wanyama wa dhabihu,
na wa sadaka za kuteketezwa,
wa sadaka za kuteketezwa,
ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
ili tupate kumuchinjia. Nyinyi watu wa Musoma bisi mseme amina jamani.
Haleluya.
Nahangaika. Tumchinjie halafu nikiweka kituo wewe unabaki kwenye toni ile ile. Amina. Haya, soma.
Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Naam.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Amesema wanyama, anarudi na makundi. Haya. Neno makundi, makundi ni umiliki wote.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Hata ukwato mmoja hautasalia nyuma, hata sehemu ya umiliki wetu ulio mdogo sana hautasalia nyuma. Naam.
Kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana.
Sikiliza, hasemi inatupasa kutwaa, ila inampasa yeye Mungu kutwaa.
Oh.
Nyinyi kwaya mlioimba wimbo mzuri, simseme amina hapo. Na simtafute wimbo wake kabla tujatoka hapa. Inampasa yeye kutwaa. Anavijua vilivyo vyake, anavielewa hata kabla tujavitenga, yeye anavijua. Sisi ni kama tu tutaviweka hapo, yeye atatwaa. Kazi yetu ni kumsikiliza anapotwaa.
Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Shida ni hivi Farao, huyo Mungu tunayemwendea, kwa sababu yeye ndiye atatwaa, hatujui atatwaa nini. Sisi tumshukuru Mungu kwamba angalau tunajua anachochukua, si ndio? Sasa nisiwachoshe kabisa kabla haya maelekezo mafupi. Naomba watu 10 mje hapa, wanene waliozaliwa wakati wa masika na wale waliozaliwa kwenye kiangazi kabisa waje 10. Come. Watu 10 mje. Na wale wanene wanene, wale wenye supu supu. Safi sana. Kumbe mpaka waite ndo unawaona. Haya. Mfano huu tumetoa mara kadhaa. Naomba niutoe kwenu. Halafu tuende kwenye vipengele vinavyofuata. Niketi tumwache mgeni wetu atuelekeze. Wamefika 10? Mama, asante. Asante. Nene watatu. Hili zizi zuri sana. Mama, huyu mama akikugonga unaanguka kwanza pale. Asante. Jamani, wamefika 10? Haya, ninyi nyote semeni sisi ni ng'ombe. Hawa ni ng'ombe hao. Mfano huu tumeusema mara kadhaa mahali mahali, lakini naomba nionyeshe tu jambo hili. Anapaswa kutwaa. Kuna vitu anapaswa kutwaa. Hawa ni ng'ombe, nataka niwatoe zaka. Zaka kabisa niwatoe. Sawa jamani? Wa 10 yuko wapi? Maana zaka ni moja ya 10 mnajua. Wa 10 yuko wapi? Yuko wapi? Musa anasema hatujui. Ninyi mmejuaje ni yule? Kumbe hao wanajua. Hapa hatumjui yeyote. Yeyote katika wa 10 Mungu anaweza kumtoa. Sasa sisi tunachotakiwa kukubaliana nacho ni hatua za kumfanya Mungu atwae tuone. Sisi kazi yetu ni kuona alichotoa. Kwa hiyo wote hapa kila mmoja anaweza kuwa zaka. Sasa tunamjuaje? Tunataka wapite, mlango ni huu hapa. Sasa ninyi ng'ombe, kusema kweli mna njaa. Mpite hapa kila mtu kwa fujo zake, halafu mimi nitajua 10 ni nani. Piteni bila kujipanga kwa fujo zenu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aka kagonjwa. Asante sana. Msiende kukaa, ninyi bado ni ng'ombe.
Ng'ombe wa matongo hawa wanakaa kwenye viti. Njoni kwanza, njoni. Kuna kitu nataka tufanye kwa haraka. Mpango vyote viwili vinakuja kwa pamoja. Zaka na sadaka kwa pamoja. Wewe zaka njoo hapa. Usifunike wewe. Eti huyu ni zaka wewe? Sasa kwa sababu amejileta naye atakuwa zaka. Amina. Maana kanuni ya zaka ni kwamba hutambadili. Na ukitaka kumbadili na yeye anakuwa zaka. Ukitaka na yeye kumbadili tena atakuwa zaka. Ukitaka kumbadili tena, yani unaweza ukamaliza zizi wote ni zaka. Ndio maana kula mshahara ukara zaka inaendelea kuwepo. Haiwezi kubadilishwa. Inabaki ilivyo. Hesabu inakuwa inarekodiwa. Hailiwi ile. Yaani kila umeweka deni. Mlifikiri mlishaila? Viongozi wa kanisa kwenye hili basi tutawaambia mwishoni. Mama, ili tusiharibu somo kwanza, maana hapa kuna darasa la ubatizo, usogea hapo kwanza. Asante. Jamani, huyu ni zaka, si ndio? Huyu angekuwa wa 10, angekuwa zaka. Angekuwa zaka, eh? Wakati wanapita angekuwa wa 10, angekuwa zaka. Na huyu angekuwa zaka, eh? Na huyu mbona wengine mnasema hapana? Na huyu angekuwa wa 10, angekuwa zaka. Na huyu, na huyu, na huyu, na huyu, na huyu, wote wana sifa ya kuwa zaka, maana Mungu anasema hutaangalia, ni mimi ndiye namjua. Sasa niwaulize, tukishamaliza kutoa zaka tumemaliza? Bado eh? Bado nini? Eti bado nini? Eh? Sadaka ya pili. Sadaka ya pili. Okay, acheni hayo kwanza. Hayo atashughulika pa daktari wetu. Mimi nataka tu niguse hiyo tu. Tumesema vyote viwili. Sasa mmesema bado. Sasa hii nyingine tunafanyaje? Maana hii tumehesabu. Hii nyingine mnayosema bado tunaipataje? Mnafanyaje? Mnachagua sawa? Jamani, mnachagua sawa? Njoo uchague mtu mmoja mnayemwamini. Njoo. Hako amekuja kaha. Wewe si ndiye Haruni mwenyewe? Amlam, asante sana. Kanao na eti. Unajua hii mpaka ione, mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana sadaka mara nyingi watu wanaikosea, maana mpaka uwe na Roho Mtakatifu uone Mungu akupe macho. Biblia inasema wakati wa Eli, Eli alikuwa ameanza kupofuka macho asione. Sasa msogeze hapa. Mmemleta mwenyewe. Sasa jamani, ninyi nendeni. Ila sio ng'ombe, nendeni mkazae, mwaka kesho tena tutakuja kuhesabu. Na wewe uende ukazae, lakini msogee hapo. Njoo namaliza hivi, toe maelekezo tu machache mambo tutakayopaswa kuendelea kufanya. Huyu ni moja ya 10, sawa? Huyu ni asilimia ngapi? Mjumbe we. Huyu ni moja ya 10. Na nyinyi mmesema huyu naye angekuwa wa 10 angekuwa zaka, si ndivyo mmesema? Huyu ni asilimia ngapi? Basi sitakusumbua. Mimi nitakusumbua. Huyu ni moja ya 10, si mnakubali? Katika hesabu kuna matendo matatu ya ulinganifu. Tendo la kwanza ni sawa sawa. Tendo la pili ni kubwa kuliko. Tendo la tatu ni ndogo kuliko. Kubwa kuliko ama ndogo kuliko Ikishikamana na sawasawa kuna kitu inasema. Mmesema hii ni 1 ya 10, hii ni asilimia ngapi? Ene, ngoja niwarahisishie. Pastor. Mimi unajua mimi ningekuwa Dr. Nzungu leo ungekula na mimi mezani. Huyu Biblia inasema hutaangalia ni mwema au ni mubaya, si ndio? Kwa kanuni ya hesabu hiyo inaanza kuniambia ni asilimia ngapi. Ila huyu tumechagua aliyenona. Jamani, simseme amina. Asiye na kasoro. Kwa hiyo huyu ni sawa sawa na huyu, ila huyu ni kubwa kuliko. Ndivyo sadaka ilivyo. Pastor Joseph Takunyiga. Ndivyo sadaka inayoenda na zaka ilivyo. Nendeni. Mambo yafuatayo ni miradi ya kuhakikisha kwamba utoaji huu wa mpango unafanikiwa. Mradi namba 1, nitaje tu kwa ufupi huu. Mradi namba 1 ni kutembelea. Kila nyumba itembelewe, kama pakae damu kwenye miimo ya nyumba. Tusivuke nyumba hata moja. Kila nyumba itembelewe. Wakina nani watatembelea? Kitabu hiki kimeelekeza kamati za kutembelea. Namna gani tunatembelea? Kitabu hiki kimeelekeza. Wakati gani tunatembelea? Kitabu hiki kimeelekeza. Tunapotembelea twende na nini? Kitabu kimeelekeza. Mradi namba 1 ni kutembelea. Mradi namba 2 nitaje tu kwa ufupi, ni kuwa na kamati ya uwakili. Kamati ya uwakili iliyo hai, inayofanya kazi. Kamati ya uwakili itafanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kupanga ratiba za mchana siku ya Sabato, ikiwa ni pamoja na kuandaa watu kwa ajili ya ujasiriamali. Wanatafuta watu wenye taaluma mbalimbali za kijasiriamali, wanafundisha kanisa. Pamoja na hayo, kamati ya uwakili ina mambo itafanya. Kamati ya uwakili muundo wake umo ndani ya kitabu hiki. Umo ndani ya kitabu hiki. Aliyeongezeka ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, ameongezeka katika ile kamati iliyokuwepo. Aliyeongezeka ni kiongozi wa wanataaluma na wajasiriamali, kiongozi wa ATAPE. Aliyeongezeka ni mwalimu wa darasa la ubatizo na mwalimu wa darasa la furaha, anaongezeka kuwa mjumbe. Kamati hizi zimegawanyika makundi matatu kama atakavyoendelea kuelekezwa na kazi zao zote wanazopaswa kuzifanya. Kamati ya uwakili. Mradi mwingine ni jicho la kanisa. Katika jicho la kanisa tutakuwa na vitabu 7. Jicho la kanisa litakuwa na vitabu 7, sikuja navyo hapa. Jicho la kanisa hili litakuwa hivi, hebu angalieni watu wa Mungu lilivyo. Jicho la kanisa litakuwa na idadi ya waumini wote. Jicho la kwanza litaangalia baraza la kanisa, wajumbe wa baraza la kanisa na wajumbe wa kamati ya uwakili. Tumelipanga vizuri, mtaona kwenye kitabu hiki nimepangwa vizuri sana jicho la kanisa. Nimewaambia hii inatuonyesha hayo yanayopaswa yafanyike, na hiki kinatuambia yafanyike kwa namna gani, nani afanye, nani afanye. Tutakuwa na jicho la kanisa kwa wajumbe wa baraza la kanisa. Wa kwanza kabisa kuingia kwenye jicho hilo ni mzee wa kwanza. Jicho hilo linaonyesha matoleo ya kila mshiriki kwa miezi yote 12 na kwa kila sabato. Tumechora sabato ya kwanza, sabato ya pili, sabato ya tatu, sabato ya nne. Kama ni sabato ya tano, Itaonekana. Kwa hiyo kila sabato unaonekana ulichotoa zaka na sadaka kinajazwa pale. Hilo ndicho jicho la kanisa, na kila mshirika atakuwa na ukurasa mzima mmoja tangu Januari mpaka Februari mpaka Disemba. Na kila mwisho wa robo kutakuwa na kujumlisha, unapewa taarifa. Kwa jicho la kanisa la kwanza. Jicho la kanisa la pili, waimbaji. Waimbaji watakuwa na jicho la kanisa. Mama mmoja amecheka Tunaenda wote, hatuachi mtu. Umeacha mengi na uko kwenye mlango. Ni kazi yetu viongozi tuliopewa dhamana, wazee wa kanisa, mashemasi, kila mmoja kwa idara kuangalia watu wake. Kwa hiyo kutakuwa na waimbaji. Wanaingiaje kwenye hicho kitabu? Wanaingia kama walivyosajiliwa katika rekodi zao za usajili. Wataingia. Kwaya ya kanisa, kwaya ya vijana, kila watu watakuwa na kitabu. Jicho la kanisa lingine litaangalia wafuatao: wasio na ushirika na wageni. Yani tunaabudu nao kanisani lakini hatuna ushirika wao na hawajajitambulisha kama wageni, lakini pia wageni waliokuja hivi karibuni na kuleta barua zao za utambulisho watakuwa na kitabu chao. Wengine watakaokuwa na kitabu ni wanafunzi tuliowabatiza hapa kanisani lakini wako mashuleni, watakuwa na kitabu chao, kitabu cha wanafunzi. Wako mashuleni, wengine Tabora Boys, wengine Iliboru, wengine wako University of Dar es Salaam, wengine wako Makerere University. Ni washiriki wa kanisa letu, hao watakuwa na kitabu chao. Kitabu cha ngapi hicho jamani? Cha 4. Kitabu cha 5 itakuwa ni ubatizo, darasa la ubatizo na furaha. Darasa la ubatizo na furaha, watakuwa na kitabu chao. Hicho ni cha ngapi sasa? Kimoja mkuhesabu. Cha 6. Alafu kingine kitakuwa ni cha watoto. Watoto wetu nacho kitakuwa ni kitabu. Kamati ya uwakili iko kwenye baraza la kanisa. Kwa hiyo watoto wetu nao watakuwa na kitabu. Wataingiaje katika hicho kitabu? Ndio maana kiongozi wa watoto kanisani anakuwa mjumbe wa kamati ya uwakili kwa sababu ya urazima wake. Kuwafahamu watoto na wafahamu watoto, na kwa hivyo watakuwa nao na kitabu chao. Vitabu hivyo vinapatikana wapi? Tulipokutana wakurugenzi wa idara ya uwakili katika majimbo yote, basi vitabu hivyo vitaletwa kutoka Union na tumeshavitengeneza. Wakurugenzi waliona sampling yake, na kwa hivyo kazi hiyo itafanyika. Nyenzo nyingine kwa haraka sasa ni taarifa mshiriki. Dokta, nina kitabu cha taarifa mshiriki cho wakione tu. Very sorry pastor. Kitabu cha taarifa mshiriki ni hiki hapa. Hiki ni kitabu ambacho kila robo mshiriki anapewa taarifa za matoleo yake. Kitakuwa ni risiti kama unavyopewa risiti na mhazini. Kwa hiyo baada ya kila robo unapewa taarifa zako za robo nzima, namna ulivyomtolea Bwana, na maelezo machache yako pale. Vitakuwa ni vitabu, tumekusudia vio vitabu vinne: kitabu cha wanaorudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, kitabu cha wanaotoa kwa kurukaruka, na ningewaonyesha mfano tunaposema kurukaruka, kitabu cha wasiorudisha kabisa, halafu kutakuwa na kitabu cha wanaotoa zaka tu, watakuwa na kitabu chao na kuna maelezo pale. Hiyo itakuwa ni nyenzo. Baada ya hayo, ndugu zangu, mengine tutaendelea kuambia na kuambia, lakini katika kitabu hiki kuna matendo ya idara ya uwakili kwa mwezi mzima, kwamba katika mwezi mzima idara ya uwakili kanisani inafanya nini. Lakini pia kuna matendo ya robo, kwamba idara ya uwakili kila robo inafanya nini. Mojawapo ni pamoja na kutoa taarifa za washiriki makanisani. Kila mshiriki anapewa taarifa na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu wapenzi, niombe kusema kwamba wale ambao mtahitaji nyenzo hizi, basi mtakutana na mkurugenzi wetu, na tunaomba kwamba katika kuchukua kwenu kila kanisa chukua nyenzo mbili. Hawa ni mapacha wanaotembea kwa pamoja Na huwezi kufanya vizuri usipowachukua pamoja. Mmoja anakuelekeza nini ufanye, mwingine anakuelekeza namna ya kufanya. Mungu na awabariki, awatie nguvu, awaimarishe hadi tutakapokutana tena katika taarifa zenu, kwa jina la Yesu, amen. Pastor.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe unayetupenda upeo, tunakushukuru sana kwa sababu ya wasilisho hili la leo, na tunakiri ya kwamba limetoka kwako. Aliyenena ametumika kama chombo, lakini mnenaji ni wewe. Nasi kwa niaba ya mkutano mzima tumepokea maelekezo haya. Tunaomba yawe sehemu ya maisha yetu. Tunaomba maelekezo haya yawe mtindo wetu wa maisha. Tutambue kama Musa alivyotambua swali la Farao lilikuwa la mtego, kwamba yeye ameruhusiwa kwenda, kwamba yeye ameruhusiwa kwenda na watoto wake, lakini rasilimali alizopewa na Mungu zibaki. Na hiyo inaonesha ndio mtindo wa maisha tunayoishi. Tunaonekana kwenda mbele za Mungu, lakini rasilimali ulizotukabidhi zimebaki. Kuanzia leo, kwa mjibu wa upendo wako uliowasilisha huduma hii ya leo, tutakwenda na watoto wetu na wake zetu na rasilimali zetu. Halafu Mungu wetu wa mbinguni tutakupa nafasi wewe uchague, na kisha sisi tutatoa zawadi. Mungu wetu tunakushukuru, mbariki mtumishi wako Ntabindi, bariki na kipindi kinachofuata, bariki na kutano hili kwa jina lako Yesu, amina. Bwana aendelee kutubariki.